46 ni kwa shule za msingi peke yake. Kwa shule za sekondari majengo tuliyomalizia yalikuwa 97 yakigharimu jumla shilingi milioni 525. Kwa ukijumlisha pale unaweza ukapata kwamba tumetumia zaidi ya bilioni 2 na nukta kumalizia miundombinu ya madarasa kwenye sekondari na shule za msingi. Lakini pia tumejenga shule mpya kabisa, na nikisema mpya ni kama Nyankumbu, kwamba serikali inatuambia eneo hili hapa tumeshafidia, tumeshakata miti, nyie jengeni kuanzia msingi mpaka mmalize. Shule za msingi za namna hiyo tumejenga shule 7 mpya kabisa zikigharimu jumla shilingi milioni 409. Shule za sekondari mpya kabisa zilikuwa 5 zikigharimu jumla ya shilingi milioni 759. Lakini tumejenga dining halls mpya kwa milioni 205. Tumemalizia vyumba vya maabara 89 vikigharimu jumla ya bilioni 1.2. Miundombinu mingine kwa maana ya majengo ikihusisha nyumba za walimu ambazo mwalimu wa CWT amesema tumechangia pia pale ujenzi wa miundombinu ya milioni 175 ikigharimu jumla ya milioni 872. Kwa ujumla tu nikiangalia fedha ambazo tumetumia Geita na Mbogwe na Bukombe ni bilioni 7.02 kwenye elimu. Unaweza kuona mchango wetu si haba, ni kwa sababu tunaheshimu elimu. Na kiukweli imetuhimiza kuona namna gani tunaweza kufanya zaidi kuhakikisha kwamba uchimbaji wetu unaendelea kuifaidisha jamii ya Geita na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye pongezi nimalizie kwa kumpongeza mkuu wa shule ya Nyankumbu Girls, yeye binafsi na wasaidizi wake, na hapa namaanisha teaching na non-teaching staff, kwa namna ambavyo tangu alipoingia hapa, kwa wanaofuatilia takwimu, utendaji wa shule hii umekuwa ukipaa mwaka hadi mwaka. Tunampongeza kwa sababu, na niseme hapa, shule hii huwa tunaitolea taarifa sisi kwenye makao yetu makuu kule Afrika Kusini kila mwaka, kwa sababu ambazo nitataja baadaye. Kwa wanapozidi kufanya vizuri, kiukweli wanawathibitishia wanahisa waliotuajiri sisi kwamba hisa zao na biashara yao tunaisimamia vizuri, kwa sababu shule ambayo tumesaidia kuijenga inaenda kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunakushukuru sana mkuu wa shule na wenzako.